Gilly Bonny Online TV.
Kumekucha mitandaoni, na unaweza tukasema hivyo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji wa Young Africans Aziz Stephano Ki ambaye ameendelea kuzua maneno na gumzo siku hadi siku kwa baadhi ya wachambuzi, wadau na mashabiki wa soka wakisema kwamba bado hajaonyesha kile kiwango ambacho Young Africans walikuwa wakitegemea kutoka kwa Stephano Azizi Ki. Azizi Ki amekuwa na ups and down nyingi za kupanda na kushuka, amekuwa akiingia huku akitokea huku. Sasa Haji Manara kupitia page yake ya Instagram ameamua kutoka mbele na kumtetea Stephano Aziz Ki kuhusiana na hali ambayo anapitia. Wapo watu wengi wanamlaumu Stephano Aziz Ki lakini hawajui nini ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Yanga, lakini hata yeye maisha yake ndani ya Young Africans. Kwa hiyo Haji Manara akaona isiwe tabu, isiwe shida, ngoja aliweke sawa hili la Stephano Aziz Ki ambalo linaendelea kumwandama siku hadi siku, mashabiki, wadau, wachambuzi mbalimbali wakisema kwamba Azizi Ki bado ana deni kubwa kwenye kikosi cha Young Africans, bado hajaonyesha kile ambacho Yanga walikuwa kikihitaji kwa miaka mingi kutoka kwake. Kwa hiyo bado Azizi anatakiwa kuonyesha kile alichokuwa nacho. Sasa Haji kupitia page yake Instagram aliposti taarifa inayosomeka hivi: tumebaki na wachambuzi wachache mno wenye kufahamu misingi ya football, wenye kujua uhalisia wa huu mchezo. Wengi wao hata hiyo position yenyewe hawana. Ni vile shughuli za kufanya mjini hakuna, ikabidi wavamie fani zisizowahusu. Mjadala ya kuhusu Azizi Ki ina prove hilo pasi na shaka. Sijui nani aliwaambia mchezaji mpira amekuwa katika fomu yake siku zote, Messi, Pele au Ronaldo? Yupi katika hao master wakubwa always wamekuwa bai uwanjani? Kama hilo hawalijui huko kwenye football kimewaleta nini? Dogoli au mchezo wa pete ni sehemu yao sahihi inayofaa kuwepo. Sijui kivipi nimewaletea huku. Fiston Mayele asipofunga game mbili tu wanaanza kumponda, baadaye wanaona aibu, hao hao bado wanaendelea kuongea maneno. Kwa hiyo Haji Manara amezungumza kuona kwamba amewajia juu, unaweza kusema hivyo kwa lugha rahisi, wachambuzi ambao wamekuwa wakimsema Azizi Ki kwamba hajaonyesha kiwango, na ameambiwa kama ni kama wamevamia ifani ya uchambuzi kwa sababu hawana shughuli yoyote ya kufanya mjini. Lakini pia ameenda mbali kabisa, amesema kwamba hakuna mchezaji yoyote ulimwenguni akamaanisha Messi, Ronaldo, Pele kwamba alicheza kwa fomu yake kwa muda mrefu, kitu ambacho hakiwezekani. Kuna nyakati mchezaji unapanda, kuna nyakati mchezaji una drop. Akatolea hata mfano Fiston Mayele asipofunga mechi mbili tatu, wachambuzi wanamjia juu, wanaanza kuhisi kama amepoteza thamani yake ama ameshuka kiwango. Lakini Haji Manara amemtetea Azizi Ki kwa kusema kwamba anachopitia Azizi Ki ni kitu ambacho wachezaji wengi ulimwenguni wamekuwa wakipitia, ups and down, kushuka na kupanda, kudrop kwa kiwango, kufanya vitu vingi tofauti tofauti. Huwa mchezaji anapita katika hiyo hali, lakini havimtoi kwenye ubora wake kusema kwamba hana ubora ama hana uwezo. Ndio kitu ambacho Haji Manara amekisema. Kwa hiyo amewavaa wachambuzi, lakini pia amemtetea Stephano Aziz Ki ambaye amekuwa akishambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na performance yake ambayo mashabiki wengi wa Young Africans ama wapenda soka hawajaridhishwa nayo, wakiona kama Stephano Aziz Ki bado hajaonyesha kile ambacho wananchi wanakihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo Manara ni kama amewatuliza wananchi kwamba wasubiri siku yote, muda wote Stefano anaweza karudi kwenye kiwango chake bora. Lakini pia amewaambia wachambuzi wasimalize maneno kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unakupanda na kushuka. Kama hujui hilo basi kuna michezo ya kwenda kucheza ambayo haina process hiyo ya kupanda wala kushuka. Kwa hiyo Haji Manara ameclear hilo na ameliweka sawa, na amewaambia wanayanga wasubiri kumsubiria Stephano Aziz Ki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.